Ndugu zangu, watu wa Mungu, wa kike na wa kiume, nami ni ndugu yenu wa kike Tusubisigwe Lwitiko Mtafya toka Ihanda, Mbozi, Songwe. Nimekuja tena katika siku hii nyingine ambayo ni mpya toka utotoni mwetu hatujawahi ifika. Ametupatia huyu Mungu aliyetuumba. Nije kwenu ndugu zangu wa kiume na wa kike, wachungaji wanaotumikiwa na maaskofu munaotumikiwa. Kumbuka hivi nimekuja kwenu kuendelea pamoja na ninyi maaskofu nchi yote chini ya jua na wachungaji nyote chini ya jua, mjijue kwamba hamtumiki. Maana Yesu anasema anayetaka kuwa wa kwanza kwenu awe mtumwa, kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa bali kutumika. Ninyi mnatumikiwa, hamtumiki. Munipate sana maaskofu na wachungaji munaotumikiwa, hamtumiki. Hamuisikii sauti yake Yesu anayesema anayetaka kuwa wa kwanza kwenu awe mtumwa. Sasa ninyi sio watumwa, mtumwa hatumikiwi. Ninyi mnatumikiwa, hamtumiki. Utumishi wa kumtumikia Mungu, niwaambie askofu na wachungaji mnaotumikiwa, utumishi wa kumtumikia Mungu ni kuyafanya yote maneno ya Yesu. Huko ndo kutumika, kuyafanya yote ndo kutumika. Kuto kuyafanya yote huko ni kupotea, ni kupenda giza kuliko nuru, na Yesu ndo nuru iliyokuja ulimwenguni. Nisikilize wachungaji na maaskofu munaotumikiwa, hamtumiki, hamtumiki, hamtumiki. Mungu awasaidie sana. Mungu awasaidie maaskofu na wachungaji mnaotumikiwa. Mungu awasaidie. Mnatumikiwa kwani sio watumwa kama Yesu anavyosema kwamba awe mtumwa. Sasa ninyi sio watumwa, mnatumikiwa, hamtumiki. Utumishi wa kumtumikia Mungu ni kuyafanya yote maneno ya Yesu kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Hayo ni maneno ya Yesu, hayo ni amri za Yesu, hayo ni sauti ya Yesu, hayo ni unabii wake Yesu aliye kitabu. Maaskofu, maaskofu mnaotumikiwa, wachungaji wa kike na wa kiume mnaotumikiwa, hamtumiki. Hamuisikii sauti ya mwana wa Mungu Yesu anaposema awe mtumwa. Ninyi sio watumwa, mtumwa hatumikiwi. Ninawasihi, anzeni kutumika. Kutumika ni kuyafanya yote maneno ya Yesu kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Huko ndo kutumika, na huo ndo utumishi. Tena utumishi huo hatustaafu, kama vile utumishi wa vyeo wanavyopewa na wanadamu, wanastaafu. Lakini utumishi huu wa kumtumikia Mungu hatustaafu, tunaendelea kutumika mpaka kufa. Utumishi wa vyeo vyenu mnastaafu, hamtumiki.
Hamtumiki. Utumishi wa kumtumikia Mungu ni kuyafanya yote maneno ya Yesu kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Kuyafanya yote ndio kutumika. Tena kuyafanya yote ndio usafi wa moyo hata uweze kumuona Mungu. Utumishi huo, kuyafanya yote maneno ya Yesu, ndio ukamilifu, ndio kutii, kuyafanya yote maneno ya Yesu. Mungu awasaidie. Ninyi ni watu wa Mungu, wa kike na wa kiume. Mshirika, nimekataa kwamba wewe sio mshirika, ni mtu wa Mungu. Hilo jina sio jina la kwako. U mtu wa Mungu, unapaswa kumtumikia Mungu. Utumishi wa kumtumikia Mungu ni kuyafanya yote maneno ya Yesu kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Huko ndo kutumika. Huo utumishi ndo hatustaafu, tunatumika mpaka kufa. Ila utumishi wa vyeo wanavyopewa na wanadamu wanasitaafu. Hey, hatustaafu. Utumishi wa kumtumikia Mungu hatustaafu, tunatumika mpaka kufa. Maana unasikia Yesu anavyosema, anayetaka kuwa wa kwanza kwenu awe mtumwa, kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa bali kutumika. Unapaswa na wewe kutumika. Askofu, achana na hoyo kwamba mimi ni askofu. Hutumiki sasa. Mungu akusaidie. Ninasema na ninyi nyote chini ya jua, chini ya jua, nisikilizeni, nisikilizeni. Acheni kutumikiwa, bali anzeni kutumika. Mungu awasaidie, Mungu awasaidie, Mungu awasaidie. Hayupo mwingine wa kuwasaidia wanadamu wake aliyowaumba. Hey, wewe ni mtu wa Mungu. We mshirika ni mtu wa Mungu, unapaswa kumtumikia Mungu peke yake. Utumishi wa kumtumikia Mungu ni kuyafanya yote maneno ya Yesu kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Huko ndo kutumika, tumika mpaka kufa, hakuna kustaafu. Kutumika, kumtumikia Mungu hatustaafu, tunatumika mpaka kufa. Ila utumishi wa kupewa na vyeo na wanadamu, wanastaafu. Kunafika wakati wanastaafu. Kumtumikia Mungu hatustaafu, tunatumika mpaka kufa. Nisikilizeni watu wa Mungu, ni wa kike na wa kiume, nisikilizeni ninyi nyote, ni wa kike na wa kiume, ni watu wa Mungu. Tunapaswa kutumika, kumtumikia Mungu kwa kuyafanya yote maneno ya Yesu yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Kuyafanya yote huko ndo kutumika. Kuyafanya yote huko ndo kumwamini mwana hata usipotee, bali uwe na uzima wa milele. Kuyafanya yote, kuyafanya yote ndo kumpenda Yesu hata naye akupende na kujidhihirisha kwako. Kuyafanya yote ndo kumwamini mwana. Mwana ni Yesu. Nisikilize watu wa Mungu, mshirika sio mshirika, kataa. Wewe ni mtu wa Mungu. Mwanamke ni mtu wa Mungu, mwanaume ni mtu wa Mungu. Sisi sote tu watu wa Mungu. Inatakiwa tumtumikie Mungu peke yake, tutumike. Utumishi wa kumtumikia Mungu hatustaafu, tunatumika mpaka kufa. Wachungaji, maana kuna wachungaji wa kike. Nakwambia mchungaji, mchungaji, wewe ni mtu wa Mungu, tumikie Mungu peke yake, tumikie Mungu peke yake. Utumishi wa kumtumikia Mungu ni kuyafanya yote maneno ya Yesu. Kuto kuyafanya yote huko ni kupotea, ni kupenda giza kuliko nuru, na Yesu ndio nuru iliyokuja ulimwenguni.
Nisikilize watu wa Mungu, ninyi ni watu wa Mungu, aliwaumba. Katika vipindi vyangu nimekataa kwamba usiseme dhehebu letu, achana na hayo. Mungu hakuumba dhehebu. E mtu wa Mungu nisikie, alikuumba wewe, alikuumba wewe. Wewe ni mtu wa Mungu, unapaswa kumtumikia Mungu. Utumishi wa kumtumikia Mungu ni kuyafanya yote maneno ya Yesu yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Watu wa Mungu, watu wa Mungu tu, watu wa Mungu, tufuate Agano Jipya alilolifanya Yesu pale msalabani. Nimefundisha enyi maaskofu na wachungaji mnaotumikiwa, nisikie, nisikie, nisikie. Nimesema utumishi wa kumtumikia Mungu ni kuyafanya yote maneno ya Yesu, maneno ya Yesu. Nimefundisha, nimesema maneno ya Yesu ndo amri zake Yesu, maneno ya Yesu ndo sauti yake Yesu mwana wa Mungu, maneno yake Yesu ndo unabii wake Yesu aliye kitabu. Hey, watu wa Mungu, watu wa Mungu, tumikia Mungu peke yake, hayupo mwingine. Ndiye aliyetuumba sote chini ya jua, tunaishi ni kwa kibali chake. Watu wa Mungu, nisikie, nisikie. Ingekuwa vema maaskofu nyote na wachungaji nyote munaotumikiwa mungetubu na kuacha kutumikiwa na kuanza kutumika, kwa vile mmeujua utumishi wa kumtumikia Mungu kwamba ni kuyafanya yote maneno ya Yesu yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Mungelitubu na kuacha kutumikiwa, mungetubu na kuanza kutumika. Mungu awasaidie wachungaji. Mshirika, wewe ni mtu wa Mungu. Acha kudanganywa kwamba wewe ni mshirika wangu. Wewe ni mtu wa Mungu, sio mtu wa mtu. Huyo mchungaji wako ni mtu, ni mtu, ni mtu, ni mtu, huyo ni mtu. Tumikie Mungu kwa vile umeujua utumishi wa kumtumikia Mungu kwamba ni kuyafanya yote maneno ya Yesu yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Achana na mengine. Kuyafanya yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya ni kuyaongeza na kuongezewa mapigo. Kuondoa lolote ni kuto kulifanya lolote lililoandikwa katika kitabu chochote cha Agano Jipya, huko ni kuliondoa na Mungu kukuondolea sehemu yako katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa humo. Kuyafanya yote, nisikilize, kuyafanya yote ndo kutii, kuyafanya yote ndo kumwamini mwana, hata usipotee bali uwe na uzima wa milele. Kuyafanya yote ndo kumpenda Yesu, hata naye akupende na kujidhihirisha kwako. Kuyafanya yote ndo utakatifu, kwani utamuona Mungu. Nisikilize, nisikilize ninyi watu wa Mungu chini ya jua. Mungu akusaidie mtu wa Mungu waye yote ambaye utakipata hiki kipindi, ujijue kwamba kama hutatubu na kuacha kutumikiwa, kama hutatubu na kuanza kutumika, siku ya hukumu watu wa Ninawi watasimama na kukuhukumu kuwa wamekosa, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Yona anayekitumia kinywa changu hiki. Nisikie mtu wa Mungu, nisikie mtu wa Mungu, nisikie. Kuyafanya yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya ni kuyaongeza na kuongezewa mapigo. Kuto kulifanya lolote lililoandikwa katika kitabu chochote cha Agano Jipya ni kuliondoa Na Mungu kukuondolea sehemu yako katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa umo. Watumishi wa Mungu, ninyi ni watumishi wa Mungu ikiwa mnatumika. Wanaotumika ndo watumishi wa Mungu. Maadamu umeujua utumishi wa kumtumikia Mungu kwamba ni kuyafanya yote maneno ya Yesu, huko ndo kutumika. Hapo ndo utakuwa mtumishi. Utumishi huu hatustaafu. Tumika mpaka kufa kwako. Tumika mpaka kufa kwako. Usilingane na utumishi wa vyeo wanaopatiwa na wanadamu. Hao wanasitaafu. Huo achana nao. Huo wa kumtumikia Mungu hatusitaafu. Tunayafanya yote maneno ya Yesu mpaka kufa kwetu. Haleluya! Atukuzwe huyu anayestahili kutukuka. Nisikie, nisikie, chini ya jua ni watu wake. Alijiumbiwa, alijiumbia, hakusaidiwa wakati wa kukuumba wewe mtu wake. Nisikilize, wewe ni mtu wa Mungu. Mshirika? Hapana, sio mshirika, ni mtu wa Mungu. Mtumikie Mungu peke yake. Tumikie Mungu peke yake. Wewe ni mtu wa Mungu. Askofu, wewe ni mtu wa Mungu. Tumikie Mungu kwa kuyafanya yote maneno ya Yesu, kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Kuyafanya yote ndo kutumika. Huo ndo utumishi ambao hatustaafu, tunatumika mpaka kufa kwetu. Mungu akusaidie mchungaji, Mungu akusaidie wewe. Hilo jina nimekataa katika vipindi vyangu, nasema kwamba kuitwa mchungaji hiyo sio jina la kwako. Wewe ni mtu wa Mungu, tumikie Mungu peke yake, kwa kuwa umeujua huo utumishi wa kumtumikia Mungu kwamba ni kuyafanya yote maneno ya Yesu yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Kuyafanya yote huko ndo kutumika, huko ndo kutumika. Umemsikia Yesu? Askofu, umemsikia Yesu? Anayetaka kuwa wa kwanza kwenu awe mtumwa, kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa bali kutumika. Askofu, unatumikiwa hutumiki, unatumikiwa hutumiki, una hasara, una hasara, una hasara. Wewe ni mtu wa Mungu, tumikie Mungu peke yake, tumikie Mungu peke yake. Nimefundisha mara nyingi katika vipindi vyangu, nimesema usafiri ulioanzia Misri na kwenda Kanani na usafiri ulioanzia msalabani na kwenda mbinguni ni usafiri tofauti tofauti. Mungu awasaidie maskofu, Mungu awasaidie. Tunasafiri, tunasafiri, tunasafiri kwa kuyafanya yote maneno ya Yesu. Huo ndio usafiri wetu hata tufike mbinguni, kuyafanya yote maneno ya Yesu. Huo ndio usafiri wetu hata tufike mbinguni. Hatusitaafu, bali tunayafanya yote maneno ya Mungu, kwani tunasafiri, tunasafiri hata tufike mbinguni. Watu wa Mungu, nisikie maskofu, ninyi ni watu wa Mungu, ni watu wa Mungu, ni watu wa Mungu wa kike na wa kiume, watumishi. Ni watumishi wa Mungu wa kike na wa kiume. Ikiwa mnasafiri, usafiri wetu ni kuyafanya yote maneno ya Yesu. Mungu awasaidie watu wa Mungu. Acha kudanganywa, acha kupotezwa na hivyo vyeo mlivyopewa na wanadamu. Acha kudanganywa, acha kupotezwa. Tumika, tumika. Utumishi umeujua, umeujua askofu.
Acha kudanganywa na acha kudanganyika we mwenyewe. Mungu akusaidie. Utumishi wa kumtumikia Mungu ni kuyafanya yote maneno ya Yesu, ni kuyafanya yote. Kuyafanya yasiyoandikwa humo, huko ni kupotea, ni kuto kumwamini mwana. Kuyafanya yote ni kumwamini mwana, hata usipotee, bali uwe na uzima wa milele. Askofu, wachungaji wa kike na wa kiume, acha kudanganywa, acha kudanganywa na vyeo mlivyopewa na wanadamu, ambavyo vyeo vimewapoteza na mmepotea. Mnadhani tupo tunatumika? Hapana, hamtumiki, hamtumiki. Mnaitwa watumishi. Sio watumishi. Utumishi wa vyeo sio utumishi wa kumtumikia Mungu. Hivyo ndio unaona mnasitaafu. Utumishi wa kumtumikia Mungu hatustaafu, tunafanya mpaka kufa, tunasafiri hata tufike mbinguni kwa kuyafanya yote maneno ya Yesu. Mungu awasaidie, Mungu awasaidie, Mungu awasaidie maaskofu, Mungu awasaidie wachungaji. Nisikie, nisikie, nisikie. Kama mnaendelea kutumikiwa, hamtumiki. Sio watumwa kama Yesu anavyosema, sio watumwa. Kama munaendelea kutumikiwa, sio watumwa. Mtumwa hatumikiwi, ninyi munatumikiwa, hamtumiki. Mungu awaokoe, Mungu awaponye. Ni mwokozi wa ulimwengu, hatuna mwokozi mwingine, ni yeye aliyetuumba. Huyo ndo mwokozi wetu, tunapaswa kumtumikia yeye peke yake, peke yake, kuyafanya yote maneno ya Yesu kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Huo huko ndo kutumika, na huo ndo utumishi wetu ambao hatustaafu, tunatumika mpaka kufa kwetu. Mungu awasaidie watu wa Mungu wa kike na wa kiume. Huu ni wakati wa Mungu ambao pia imempendeza kutumia kinywa changu kuwaokoa watu wake ambao wanadhani kuwa wameokolewa, kumbe walishaondolewa uzima, ni wafu, kisa kuto kuyafanya yote maneno ya Yesu, kuto kuyafanya yote, kuyafanya yote ndo kumwamini mwana, hata usipotee, bali uwe na uzima wa milele. Enyi watu wa Mungu, wachungaji wa kike na wa kiume, enyi maaskofu, ninyi ni watu wa Mungu. Tubu, acheni kutumikiwa, anzeni kutumika. Tubu, acheni maaskofu, acheni kutumikiwa. Maana katika vipindi vyangu nimeeleza, nimefundisha, nimesema huenda hujui kwamba wewe unatumikiwaje. Nilisema unapolimiwa mashamba yako unatumikiwa, unaponunuliwa magari na pikipiki, huko ni kutumikiwa, sio kutumika. Kutumika ninakufundisha, kutumika ni kuyafanya yote maneno ya Yesu kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Huko ndo kutumika. Kutumikiwa huko unakonunuliwa magari unatumikiwa, unapolimiwa mashamba yako unatumikiwa, ila hutumike sasa. Unapaswa kutumika kwa vile umeujua utumishi wa kumtumikia Mungu kwamba ni kuyafanya yote maneno ya Yesu kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Mungu akusaidie. Wewe ni mtu wa Mungu, achana na majina hayo, achana na vyeo, achana na majina ya madhehebu. Mungu hakuumba dhehebu. Wewe ni mtu wa Mungu, alikuumba, hakuumba dini. Wewe ni mtu wa Mungu, alikuumba. Maneno ya Yesu, maneno ya Yesu yaliyoanzia katika ile Mathayo hadi Ufunuo, hayo ni maneno ya Yesu. Hizo ni amri za Yesu, hiyo ni sauti ya Yesu.
Hayo ni unabii wake Yesu aliye kitabu. Watu wa Mungu, Mungu awasaidie nyote. Ainuliwe, ainuliwe huyu aliyeniumba, katuumba pamoja na wewe. Njoo tumtumikie yeye peke yake aliyetuumba, tusisitafu. Tumishi wake hatustafu, tunatumika mpaka kufa. Niende kutaja namba ya simu yangu 0753969199. Nipigie simu kama hujaelewa, kwani sisi ni wanafunzi wa Yesu, tunapaswa kujifunza kwa Yesu. Bado Yesu angali yupo, ambaye ni mwalimu wetu. Hey, ni mwalimu wetu. Hey, ukitaka kujua kwamba wewe ni mwanafunzi wa Yesu, wewe ni mwanafunzi, usome Luka sura ya 19, usome mistari miwili wa 39 na wa 40. Utakuta wanafunzi wa Yesu hawakuwepo wanafunzi wa Assemblies, hawakuwepo wanafunzi wa Moravian, hawakuwepo wanafunzi wa Roma. Walikuwa na jina moja, walikuwa wanafunzi wa Yesu. Usome huo mstari, ndo utasoma hapo, utajielewa kwamba kweli sisi tu wanafunzi wa Yesu tunahitaji kujifunza kwa Yesu. Usome, usome, siwezi kukwambia, usome. Hebu nisikie, ujijue kwamba hapo ulipo ni mwanafunzi wa Yesu, unapaswa kujifunza kwa Yesu. Sasa usome hiyo Luka sura ya 19, soma mistari miwili, ule wa 39 na wa 40. Soma, soma, utajijua kwamba kumbe wanafunzi hawakuwepo wanafunzi wa Assemblies, hawakuwepo wanafunzi wa Moravian, hawakuwepo wanafunzi wa Roma. Hapana, walikuwa na jina moja. Nawe ni mwanafunzi wa Yesu. Hey, haleluya! Hebu nimuinue sasa huyu Mungu, nimtukuze, ni mwabudu anayestahili kuabudiwa, hata na mimi ambaye sikustahili kwamba ningekuwa ninamwabudu, kwa neema yake, kwa huruma. Baba yangu muumba mbingu na nchi na vilivyomo, uliyeniumba ili kupendeza uniumbe, ukaniumba Baba yangu. Asante, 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 asante uliyeniumba na kushukuru na kuinua. Asante kwa kukitumia kinywa changu kadiri ulivyokusudia. Nani akupinge? Wewe hupingwi, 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 uliyeniumba hupingwi, hupingwi. Baba, asante, asante kwa sababu umenena, asante kwa sababu umesema Yesu, maana unatupenda viumbe wako, hutaki tupotee. Asante Mungu, asante na kushukuru Baba, asante Baba, na kushukuru, na kushukuru, na kushukuru, na kushukuru, na shukuru. Hey, unatosha wewe kumtafakarisha kila mmoja kiumbe wako, ajijue, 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 ajijue. Oh, asante Baba, niseme nini mbele zako? Kwa kuwa Baba hujawa mbali nami, usisikie niombapo au nishukurupo. Ni machache haya katika jina lako Yesu Kristo uliye hai. Amen.